Studio ya Sanga. Studio. Mwenge ukifika hapa.
Mwaka huu 2021, nitumie fursa hii kukushukuru sana na kukupongeza pamoja na timu yako yote kwa kazi kubwa mliofanya kuanzia asubuhi, na sasa tumemaliza mradi wa mwisho. Nitumie fursa hii kuwakaribisha pia wananchi wote wa Mbeya vijijini wote tujumuike pamoja kwa ajili ya mkesha wa kishindo ambao haujawahi kutokea tangu wameanza kukimbiza mwenge wa uhuru.
Unajisikiaje kupokea mwenge huu?
Kwa kweli nimefurahi sana sana kupokea mwenge.
Na unajisikiaje sasa, maana tayari ushafika na mnazindua shule ambayo ni bora kabisa, iko vizuri, mnajisikiaje?
Najisikia amani.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mtakuja
Mtakuja. Oh, kata hii kata gani?
ya Uteule Usongwe.
Hongera sana. Kuna jambo lolote ambalo unaweza ukazungumzia furaha hii juu ya kuupokea mwenge huu?
Kwa kweli nimefurahi sana kulingana na juhudi zetu sisi wananchi. Toka tulivyoanza maendeleo mwanzo hadi mwisho, tumeshirikiana na wananchi mpaka saizi.
Ndio.
Kwa kweli nafurahi sana.
Naitwa Protas Shaibu Mgimbira, ni katibu wa Chauma mkoa wa Mbeya na pia ndiye mtu pekee niliyogombea ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya Chauma.
Ndio. Ndio. Mwaka gani kiongozi?
Ni mwaka jana tu, uchaguzi uliopita.
Mwaka jana. Uchaguzi uliopita.
Tukiwa watu watano, na mimi namshukuru Mungu nikishika nafasi ya tatu bora kutoka kwa Dr. Tulia, kafata Sugu, nikafata mimi kati ya tano.
Ndio. Kiongozi, naona mnaupokeje sasa mwenge katika wilaya hii sasa ya Mbeya vijijini katika kuja kuzindua hii shule, tukiachana na kwamba natumaini mwenge ni wa kila Mtanzania anastahili kuupokea, afu hususa katika mkoa huu wote wa Mbeya kiujumla. Nyie mmeupokeje au unajisikiaje sasa katika sherehe hii?
Mimi binafsi kwa kweli nimeupokea vizuri.
Ndio.
Kwanza kabisa nishukuru serikali ya halmashauri ya jiji la Mbeya kutambua uwepo wa vyama vya siasa, hususan vya upinzani.
Ndio. Ndio.
Maana yake wametujali, wametukumbuka, tumepata taarifa zao, basi na sisi tumeshiriki pamoja, kwa sababu mwenge unapita kwa ajili ya wananchi wote, haupiti kwa ajili ya vyama vya siasa.
Ndio. Ndio.
Huu ni wetu wote. Mwasisi wa kitu hiki ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ndo baba yetu ambaye tunamkumbuka.
Ndio.
Mungu amlaze mahali pema huko aliko wakati wote.
Ndio.
Kwa hiyo unapopita mwenge kuna vitu naibua, kuna vitu nakumbusha, kuna vitu unatengeneza.
Ndio.
Na sisi kama vyama vya siasa kazi yetu kubwa kuongozana na mwenge ni pale unapofika kuzindua mradi. Unapozungumzwa mradi fulani umegharimu kiasi fulani, sisi tunafuatilia kwamba je, kweli mradi huu una gharimu hiki kiasi kilichotajwa na wahusika, wasimamizi wa mradi husika.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kazi yetu, lakini bahati nzuri sana namshukuru Mungu kwamba toka tumeanza tumeona miradi karibu huu ni watano hapa Mbeya vijijini.
Ndio.
Lakini katika miradi yote tuliyopita tumeona miradi mizuri sana. Na kipekee kabisa nimpongeze mkurugenzi wa jiji la Mbeya Mheshimiwa Amede Mwanidako, mkurugenzi wa jiji la Mbeya, amefanya vizuri sana kwenye maeneo yake ya jiji la Mbeya, hususan katika miradi yote ambayo tumepita kuiona.
Katemba. Okay. Ndio. Lakini sasa mmeuonaje huu mradi sasa huu wa shule hii ya Juhudi? Mmeionaje sasa kama nyie chama cha upinzani?
Kwa kweli tumefurahi.
Ndio.
Mimi kama katibu wa mkoa nimefika hapa Mbeya vijijini eneo la Mbalizi na kuona mradi huu wa hapa. Kwa kweli wamejenga jengo zuri, linapendeza, linalingana na thamani ambayo wamekwenda kuitaja. Na mimi nimeingia hapo, nimekagua nikiongozana na kiongozi wa mbio za mwenge, dada yetu, mtoto wetu, maana ni wa huku Mbeya. Kwa hiyo nimeona kwa kweli ni kitu ambacho wamefanya vizuri sana, kinapendeza. Unajua ujanja ujanja umeanza kupungua, umepungua, haujaisha ila umepungua ujanja ujanja ule wa zamani.
Kupungua.
Wanatoka hivyo
Labda sasa kiongozi, una jambo la mwisho ambalo unaweza ukamalizia?
makofi jamani, kwa ajili ya makofi.
Jambo la mwisho, mimi niendelee kuishauri serikali kama mwenzangu alivyosema aliyokwenda kutangulia kwamba vyama vya siasa hususan vya upinzani ni muhimu sana katika taifa hili.
Safi.
Ndio.
Ninashauri kabisa kwa moyo wa dhati kwamba wavikumbuke sana kuvishirikisha katika kila maeneo.
Asante sana jamani, makofi kwa ajili yao, makofi kwa ajili yao.
Lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja, kwani tugombanie fito?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya niitwe nikigundua hapa kwenye shule kiongozi wa mbio za mwenge nimegundua kuna wanajeshi karibia wawili ndani ndani, majasiri kweli kweli, wapigeni makofi tafadhali sana, kwa karibu kwa ajili ya kuendelea na utaratibu.
Lengo letu ni kuijenga nchi yetu. Vyama vya siasa vinakumbusha mambo mengi ambayo wenzetu pengine wanakuwa wamesahau. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukumbusha kwamba jamani, hili liko hivi, hili liko hivi. Kwa sababu kuna watu wanasema kwa woga. Wako watu ambao wamekaa kwa ajili ya woga kwamba nikisema hiki ninaweza kufuatiliwa. Hapana. Tunasema, tunakumbusha, tunaikumbusha serikali ili iweze kutekeleza, na sisi inapotekeleza tunafurahi. Hatuwezi kupinga kila kitu, hatupingi vitu kijinga kijinga, hapana. Tunapinga vitu ambavyo haviendi sawasawa, ndivyo tunapinga, lakini pia tunashauri nini kifanyike ili jambo hili likae sawa. Tunaishauri serikali.
Asante kiongozi.
Amen.
Mimi nakushukuru sana.
Martha Ernest Katembo, katibu mwenezi wa tawi la Mtakuja kupitia Chama cha Mapinduzi, chama kubwa.
Hongera sana. Unajisikiaje Mwenge kuja kuzindua shule hii?
Najisikia furaha sana.
Haya, asante sana wanafunzi kutoka Juhudi ambao mlikuwa mnaonyesha hizo furaha.
Kwanza tumeupokea kwa kishindo mwenge. Pia
Wakati DJ unakwenda hewani, Awilo kama uko karibu,
napenda kuwashukuru wananchi kwa nguvu zao na michango yao mpaka tumefikia
Ndio.
Awilo kama uko karibu.
hapa kuijenga hii shule, maana ukitembelea hii shule inatisha, inaweza kuongoza kimataifa.
Hongera sana.
Amina.
Labda sasa kuna jambo la mwisho ambalo unaweza ukazungumzia?
Jambo la mwisho ni kuwashukuru wananchi wa kata Utengule Usongwe, asasa Mtakuja kwa kujitoa kwa nguvu zao.
Ndio. Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Naitwa Ibrahim Mwakwama, ni katibu wa CUF mkoa wa Mbeya.
Asante. Mnajisikiaje na Mwenge kuja kutuzindulia hii shule yetu ya Juhudi au kiujumla pamoja na kuingia katika wilaya yetu hii ya Mbeya vijijini?
Kwanza nitoe pongezi kwa serikali pia na kushukuru kwa jambo hili zuri kuja kuzindua mradi wa hii shule ya Juhudi. Kweli nimeona kazi imefanyika.
Ndio.
Kwenye ukweli lazima niseme ukweli hata kama ni mpinzani, kwa hiki walichokifanya nao na maendeleo.
Ndio.
Tunapambana, tunaendelea. Kwa nitoe pongezi kwa serikali ya Mbeya DC.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa nitoe pongezi. Kiujumla nimeona mradi ni mzuri, unaridhisha kwa kweli.
Umeona mradi?
Haya, asante
Yeah.
Asante. Labda sasa unazungumza, unawaambia nini jamii inayotuzunguka sasa katika shule hii, kwa maana wewe tayari umeshaona kwa macho na kuna watu wengine ambao wenyewe wako mbali, nadhani hawawezi kuona kwa macho, sio?
twende kiongozi wetu wa mbio za mwenge wa uhuru maalum wa taifa, tuendelee sana Luteni Josephine Mwambashi, kamati ya wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri na
Hawajafanikiwa kufika hapa.
Kiukweli kwa mradi nilivyouona ni mzuri, pia ni wasii wakazi wa eneo hili la Mbalizi karibia na hii shule, watoto wote wanaosoma hapa
viongozi wote, bila kusahau wakurugenzi ambao ndio wasimamizi wa miradi hii, tunawashukuru sana. Naomba sasa tuone ngoma kwa dakika
Ndio.
wajitokeze kwa wingi kuleta watoto shuleni.
mbili tatu, kisha nilete kwako mkuu wa wilaya kuendelea na protocol.
Watoto wasikae mitaani, maana madarasa yameongezeka, kwa hakuna kisingizio tena kwamba watoto watashindwa kwenda shule kwa sababu ya madarasa hamna.
Ngoma naomba ije, ngoma naomba ije, ngoma wanafunzi haraka, ngoma ya wanafunzi changamka.
Nimeona madarasa ni mazuri pia.
Like, share na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mbali TV kwa habari kem kem.